Maji na sasa tuangazie hadubini yetu ya kwanza. Tunaweza kusema ni ndoto iliyotimia kwa Watanzania kuwa na uzalishaji wa ziada wa nishati ya umeme wa maji. Maendeleo ya ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere ni ushuhuda unaotiwa nakshi na ziara ya viongozi wastaafu akiwemo Mzee Ali Hassan Mwinyi na Dkt. Jakaya Kikwete. Mwanahadubini wetu Remi Yasinti anatupitisha katika ndoto hiyo.
Hatua ya kuanza ujenzi wa mradi wa bwawa la kufua umeme ilikuwa ni ndoto ya zaidi ya miaka 40 iliyopita tangu utafiti wa uzalishaji wa umeme kutoka mto Rufiji uliofanywa wakati wa utawala wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Nyerere, huku utekelezaji wake ukianza mwaka 2017. Awamu zote za serikali tangu awamu ya kwanza zimekuwa zikiendelea na michakato mbalimbali ya kukamilisha kazi za michoro pamoja na namna bora ya kuanza kazi ya ujenzi huo. Mradi huo utakaokuwa na uwezo wa kuzalisha umeme megawati 2115 unatekelezwa kwa gharama ya shilingi trilioni 6.5 ikiwa ni fedha zinazotolewa kwa asilimia 100 na serikali, na ni moja ya maono ya Mwalimu Julius Nyerere aliyetaka maporomoko hayo yatumike kufua umeme, maono ambayo Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Magufuli ameyatekeleza.
Tumeamua kama serikali sasa kuanza kushughulikia swala la kupata umeme kutoka Stiegler's Gorge. Tumechelewa kwa miaka mingi, lakini saa nyingine wanasema kawia ufike. Tumeamua tufike.
Muda mfupi baada ya aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli kufariki dunia, wapo waliosema huo ndio mwisho wa mradi huo, na wapo waliosema fedha za awali zilizotolewa na serikali ndio zimeingia shimoni. Kumbe usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Katikati ya majonzi makubwa, aliyeshika kijiti cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita, Rais Samia Suluhu Hassan anategua kitendawili hicho.
Tunapokwenda kumpumzisha, tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu, kasi. Tutaiendeleza kwa nguvu, kasi na ari ile ile.
Na sasa kasi ya ujenzi ndiyo kwanza inapamba moto. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea kutoa fedha za kugharamia ujenzi wa mradi wa bwawa hilo la kwanza kwa ukubwa kwa nchi za Afrika Mashariki na la nne kwa bara la Afrika.
Hatua ambayo imefikiwa mpaka sasa asilimia 54.3, lakini pili, serikali ikiwa imefanya malipo kwa asilimia 100 kulingana na zile hati ambazo mkandarasi anazitoa shilingi trilioni 2.5 kati ya trilioni 6.5 ambazo ndio gharama za mradi huu.
Kasi ya ujenzi huo leo hii inawavutia marais wastaafu akiwemo Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi pamoja na Rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete kufika kujionea maajabu hayo.
Sasa naambiwa hapa ndio sehemu ya bwawa. Mbona parefu sana hapa?
Hadubini habari kwa kina iko sambamba kushuhudia viongozi hawa wakishuhudia ardhi inavyochimbuliwa kila kona ya mradi huu, kazi inayofanyika usiku na mchana.
Tulichokiona ni muujiza, jambo la ajabu sana, na kwa wale wasiosoma pamoja na sisi tusomao, mambo kama haya ni tabu kuaminika kama kuyaona kwa macho kama tulivyoona sisi.
Lakini pongezi kubwa zaidi ni kwa Rais hayati Magufuli aliyefanya uamuzi, bwana, hatimaye tujenge, tutafute pesa kwa namna njia yoyote ile tujenge, na hii ndoto ambayo alikuwa nayo Mwalimu Nyerere toka kwenye miaka ya 70 kujenga bwawa hili, kuzalisha umeme, kujenga bwawa kubwa litakuwa na shughuli ya utalii, kujenga bwawa hili ili kupunguza mafuriko kwa chini ya mto Rufiji na kuweza kumwagilia.
Si viongozi hawa tu, wapo mawaziri wakuu wastaafu Cleopa David Msuya, John Malecela na Mizengo Pinda.
Mradi huu pamoja na kuwa mkubwa wa shilingi 6 trilioni bado ni mradi ambao unaendeshwa kwa fedha zetu sisi wenyewe. Hiki kiwe ni kitu cha kwanza cha kujivunia. Tuendelee kumwombea rais wetu afya njema, maisha marefu, ili aweze kututekelezea miradi kama hii kwa njia hii ya kutumia fedha zetu wenyewe na kuwalipa makontrakta kwa muda unaotakiwa.
Kwa hiyo mimi naomba nitumie nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu kwanza ya tano kwa uamuzi wake ule wa kijasiri wa kuamua kuingia katika kujenga mradi huu mkubwa. Lakini pili, tumshukuru sana na kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, Rais awamu ya sita, kwa kulibeba hili kwa nguvu zake zote ili kuhakikisha kwamba ndoto iliyokuwa imeanza miaka mingi inakamilika. Kwa hili lazima tukiri wote kwamba kwa kweli tumefarijika sana.
Kwa sasa mradi wa bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere ujenzi wake umefikia zaidi ya asilimia 54 na kutarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2022. Mradi huu unatarajiwa kuchangia kwa kiasi kikubwa ukuaji wa uchumi nchini Tanzania kupitia viwanda, ni pamoja na kupunguza gharama ya umeme kwa wananchi. Nikiripoti Hadubini ya TBC, Remi Yasinti, TBC Morogoro.